Tuko na 4,250 watu community health promoters kama wale. Tayari mimi nimetoa pesa ya serikali milioni 120 ya Kakamega County ya kununua equipment ya wale community health promoters. Sasa pale kijijini utakuta community health promoter, muuguzi wa afya atakuja, atakutembelea. No child in Kenya should be denied an opportunity to learn because of school fees, because of uniform. Education is a human right. Every child in Kenya deserves an opportunity to be in class. Na mimi pia nataka niwatangazie ya kwamba tutaweka pesa hapa ingine shilingi milioni 65 ili tuweze kuweka equipment. Sawa sawa, tuweke equipment ya kutosha katika mjengo huu, tuhakikishe ya kwamba itatusaidia kupanga vijana wauguzi, wale nurses, clinical officers, radiographers, pharmacists na wale wengine wote ambao watatusaidia katika mpango wetu wa Universal Health Coverage, mpango ambayo itahakikisha ya kwamba kila Mkenya akienda hospitali anapata matibabu, na ile kisirani ya zamani ya kuuza mali, kuuza shamba, kuuza ng'ombe, kwenda kulipa bili ya hospitali, tunataka tuikomeshe. Kama mzazi hana pesa ya kulipa ama kununua uniform mpya ya JSS, si huyo mtoto alikuwa na uniform akiwa grade 6 na ni uniform ya shule? Hiyo uniform alikuwa anatumia akiwa grade 6, aende naye JSS mpaka mzazi apate pesa ya kununua uniform ya JSS. Hakuna mtoto atanyimwa nafasi ya kusoma ati kwa sababu ya mambo ya uniform. Watoto wetu hasa wa JSS, kuna maneno ulaghai inaendelea shuleni. Kuna watu, mtoto wa JSS akienda shuleni anaambiwa mambo mawili. Ya kwanza anaambiwa, "Oh, pesa ya serikali haijalete, wewe enda lete school fees." Ati kuna watoto wamerudishwa nyumbani ati kwa sababu ya mambo ya school fees. Mimi nataka niwatangazie, serikali ya Kenya tumetoa 7.5 billion, bilioni 7.5 ya kusomesha watoto wetu wa JSS. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuuliza pesa ati school fees kwa sababu serikali imelipa. Kama kuna mtoto, sikilizeni wazazi, kama kuna mtoto ako nyumbani leo ati kwa sababu aliambiwa shuleni aende alete school fees, Jumatatu awe shuleni bila pesa, kwa sababu serikali ya Kenya tumelipa pesa yote ya kusomesha watoto wetu.
Wabunge wetu wote wa region hii tumekuwa kule Narok wiki iliyopita, wote wakasema from now on we shall walk as one, we shall speak as one, we shall act as one, and our direction is one, ili tuhakikishe ya kwamba nobody, and I mean nobody among us goes astray. Tutembee pamoja, tujenge nchi yetu, ili kila wakati mipango ya nchi ikifanyika, lazima mtu wa region hii pia awe anahusishwa, anahusika, anapata ile inatakikana. Changamoto yetu ni kwamba shule kama hii imejengewa nyinyi, mkuje msome, muwe na nidhamu, msome kwa bidii, ili hizi nafasi zinapatikana huko nje, muende mlete pesa ya kusaidia nchi yetu.
Kwa niaba ya watu wa Kakamega wote, nataka kuhakikishia kwamba we are going to support your government kwa sababu you mean well for the people of Kakamega. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, I want to appreciate you kwa sababu umejali maslahi ya madaktari wa nyanjani, ma CHPs wetu. Wana CHP mpo? Mimi kama gavana wenyu tutashirikiana na Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha your welfare is given first priority. Akiweka pia mimi naweka. Sawa sawa.
Do not be deterred from the focus you have on delivery to the people of Kenya. Even the criticism from our church leaders on matters pertaining to universal health coverage and the agenda of housing, an agenda that is creating employment to millions of Kenyans.
Do not relent, Your Excellency. Stay focused. Ensure that you deliver on jobs to millions of Kenyans. Ensure that you deliver on universal health coverage to millions of Kenyans.